Hapa sijui nifanye nini aisee. Nimewaza kama nafikiria hivi nikaokoke, labda Mwenyezi Mungu anaweza akanikumbuka hapo.
Oya brother.
Unasema nini hapo?
Shikamoo.
Ah, marahaba.
Hapo umesikia bro, au vipi?
Nimekupata hapo.
Anaambie bwana.
Salama, unasemaje hapo sasa?
Je, bro unazingua sana.
Mimi umesema nini hapo?
Bro, acha kujiendekeza. Unajua sometimes mimi nashindwa kuja rafiki zangu kwa sababu yako ujue.
Umesema unataka kuokoka au unataka nini hapo?
Sasa kuokoka kunaingiliana vipi bro? Mbona unachekesha wewe nawe?
Alafu hilo jambo jema. Kama unataka kuokoka kwa Mungu si ndio penyewe hapo?
Sasa nimekuta hapo unaongea peke yako. Ulikuwa unaongea nani sasa bro?
Mimi nilikuwa naongea na malaika. Alafu ujue mdogo wangu nikwambia kitu. Nikwambia kitu mdogo wangu hujamsikia.
Nakusikiliza brother, nakusikiliza.
Hivi ufikiria habari ya kuokoka kabisa?
Kwa hiyo umeokoka?
Mimi mapema kabisa niko karibu na Yesu.
Wewe uokoke?
Umesema nini hapo?
Yaani ukiokoka ujue uko mbinguni kunaingia virema yani. So yani mambo ya watumishi yote atakuwa shaisha bro.
Sijasikia vizuri. Nilishakwambia ukiwa unaongea na mimi uongeze sauti hapo. Sijasikia hiyo point hapo.
Wewe unaacha kufanya kazi bro hapa ndani tule. Wewe kazi yako kukaa tu kwenye kiti hivi alafu unaanza mambo ya kuokoka sasa hivi. Wewe
Umesema unataka ubebe kitu uende nacho wapi sasa?
Amsikilize sasa. Sasa unaongea nini bro? Sasa mambo ya kiti.
Kwani wewe si umesema hapo unataka kuchukua kiti hapo au umesema nini hapo?
Mambo ya kiti mimi nimeingiza wapi bro?
Basi zungumza kwa sauti ndio nakusikia.
Sikia, sikia nikwambie sasa. Mimi naacha kazi.
Eh. Umesema unaacha nini?
Mimi naacha kazi.
Sasa mke umri huu sasa hivi unataka uwe na mke.
Sasa mambo ya mke imeingilia napi tena hapa bro?
Sasa unataka uchukue nini tena ndani?
Nimekwambia mimi naacha kazi. Mimi si ndo nakupa jeuri, wewe nakuta umekaa tu muda wote kwa sababu wewe unakula, unafanya kila kitu unachokitaka wewe. Sasa mimi naacha kazi bro. Alafu tuone hapa ndani wewe utakaaje.
Sasa wewe ukioa sasa hivi unatarajia mimi nitaenda kuishi wapi wakati masikio yangu unayajua mabovu?
Sasa unaongea nini hasa mambo gani hayo unaongea bro?
Sasa si unajua kabisa nina matatizo ya masikio, alafu unataka kuoa.
Sasa matatizo ya kusikia bro, mimi nikiongea hiki wewe unaongea hiki. Sasa tunaelewanaje hapa ndani?
Lakini mdogo wangu kila siku nakueleza habari ya kunipeleka hospitali, hii ni tatizo. Wewe unaona unafurahia.
Wewe unatakiwa uende hospitali ukatibiwe kwa sababu gani bro? Wewe ninacho nikiongea hiki wewe unaongea hiki. Sasa tunaelewana vipi hapa?
Hivi unadhani baba angekuwepo hapa tungekuwa tunabishana hivi? Alafu mimi ni kaka yako.
Sasa baba si alishatangulia mbele zake huko, anaingiliana vipi na hizi mada unazofanya hapa? Kwa hiyo atoke huko akupeleke hospitali.
Sasa kwanza umesema hapa mada ya kwanza umesema unataka uchukue kiti, utoe sijui ndani upeleke wapi. Bado umesema unataka sijui uchukue upate mke mwingine. Huyo mke unampeleka wapi wakati chumba chenyewe ni kimoja?
Wewe sikia. Hapa ndani mimi nitakuacha peke yako afu mimi nitaondoka ujue.
Umesema nini hapo?
Nitaondoka hapa ndani nikuache peke yako.
Ongeza basi sauti.
Sasa uti mimi naondoka bwana bro, usinichoshe naye.
Na bado.